Kukiwa na mapumziko marefu kusimama kwa ligi kuu Tanzania bara, tukishuhudia baadhi ya vilabu vikishiriki michuano ya Mapinduzi kule Zanzibar, lakini huku timu ya taifa ya Tanzania ikiwa kule Ivory Coast kwa ajili ya michuano ya AFCON mwaka 2024. Basi huku bodi ya ligi ama bodi ya uendeshaji wa ligi kuu Tanzania bara TPBLB imetoa taarifa hii leo ikiwahitaji ama ikihitaji vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara kufanya marekebisho katika miundombinu yao ya viwanja. Taarifa hii ambayo imetolewa hii leo kupitia bodi hiyo ikivitaka vilabu vyote kufanya marekebisho katika viwanja vyao, kwani viwanja hivyo vitakaguliwa. Endapo vilabu hivyo havitafanya hivyo, basi sheria na kanuni zitafata, lakini ni muhimu kurekebisha viwanja hivyo, kwani sheria na kanuni inasema hivyo kabla ya ligi kuu hiyo kurudi katika awamu nyingine baada ya mashindano ya AFCON kuisha kule nchini Ivory Coast. Basi tunatarajia kuona viwanja vikiwa bora zaidi, na hapa karibuni tumeshuhudia baadhi ya viwanja vikifungwa kwa makosa ya kukiuka kanuni za viwanja vikiwa havina ubora kwa ajili ya kuchezea mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo bodi ya ligi kuu Tanzania bara imesisitizia hilo. Taarifa kamili imetoka hapo. Mtendaji mkuu TPBLB ametoa taarifa hiyo kuvifikia vyombo vya umma, lakini pia vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara kufanya marekebisho hayo kabla ya ligi kuu kuja kuendelea mkondo unaofuata. Bana, nini maoni yako? Usisite kuacha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe. Asante.